Namshukuru Mungu kwa wema wake, amenitendea mambo makuu, kanipa wokovu na kuniponya. Ninamshukuru kwa wema wake.
Nakushukuru Baba muumba wa mbingu na nchi, bali umenitoa wengi walinidharau. Ulimwengu ulinitesa kwa magonjwa na umaskini, nikawa omba omba barabarani na mitaani. Ndugu zangu hawakuweza kunisaidia kwa lolote. Asante Baba, najua wewe ulinipenda. Muda ulipofika ukaja ukaniokoa, laana za umaskini zote ukazikomesha. Asante Baba, asante Yesu nakushukuru. Asante Baba, asante Yesu nakushukuru. Nakushukuru.
Asante. Namshukuru Mungu kwa wema wake, amenitendea mambo makuu. Namshukuru Mungu kwa wema wake, amenitendea mambo makuu, kanipa wokovu na kuniponya. Ninamshukuru kwa wema wake.
Kwa wema wake Baba.
Vigelegele kwa Yesu akina mama, vigelegele kwa Yesu.
Mbona bado hujamshukuru? Mangapi kakufanyia lakini bado hujamshukuru. Umshukuru Mungu na amesema tumshukuru kwa kila jambo maishani mwetu, tumshukuru. Tumshukuru. Kanisa tumshukuru. Tumshukuru.
Namshukuru Mungu kwa wema wake, amenitendea mambo makuu.
Mambo makubwa sana.
Namshukuru Mungu kwa wema wake, amenitendea mambo makuu, kanipa wokovu na kuniponya.
Mambo makubwa
Ninamshukuru kwa wema wake.
Wakoma 10 waliponywa wote na Bwana. Aliyerudi kumshukuru alikuwa ni mmoja. Bwana kauliza, wale kenda wako wapi? Mbona hawakurudi pamoja nawe kunishukuru? Enenda kawaambie, mimi nimekwisha kuponywa. Ndugu mpendwa, usiwe kama wale wakoma. Bwana aliwaponya ila hawakumshukuru.
Namshukuru Mungu kwa wema wake, amenitendea mambo makuu. Namshukuru Mungu kwa wema wake, amenitendea mambo makuu, kanipa wokovu na kuniponya. Ninamshukuru kwa wema wake.
Tumshukuru. Kanisa tumshukuru. Ni mengi ametutendea. Tumshukuru. Haujalazwa hospitali wala maji hujaongezwa. Tumshukuru. Watumishi wa Mungu. Pamoja sana sote tunamshukuru. Haleluya. Asante Bwana majeshi.
Tumshukuru wote, mimi na wewe.
Makofi na vigelegele kwa Bwana. Basi ni wakati mwingine mzuri ambao ni muda mwingine wa kwa ajili ya kuanza ibada yetu asubuhi ya leo. Napenda nikukaribishe mwana wa Mungu, mshike mkono jirani, mwambie karibu kwenye ibada ya kinabii. Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele, makofi na vigelegele kwa Bwana.
Basi nikuombe uketi mwana wa Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Maandiko matakatifu kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza na ule mstari wa 12. Karibu mtumishi wa Mungu uweze kunisomea neno la Mungu, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Sema amina. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, ninasema asante kwa majira haya na wakati huu. Tazama Bwana, naitengeneza madhabahu ya shukrani nikikurudishia sifa na utukufu, kwa sababu umeniokoa, umenipa neema na kibali kusimama kwenye madhabahu hii. Ushukuriwe Mungu unayependa, ushukuriwe Mungu wa upendo ajabu. Asante kwa upendo wako, asante kwa matendo yako uliyoyatenda hata siku ya leo. Niko mahali hapa si kwa akili yangu, niko leo Bwana, najua ni kwa neema yako, najua ni kwa upendo wako. Unalipenda kanisa lako, unampenda mtumishi wako. Asante kwa ajili ya wanao, asante kwa ajili ya kipindi hiki, asante Mungu uliye hai. Endelea kumwambia Mungu asante, na wote tuseme amen.
Ezekieli 37 na ule mstari wa kwanza. Naomba unisikilize mwana wa Mungu. Neno la Mungu linasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipandisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii na neno hili, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu.
Mng'ang'anie Yesu, mwambie Baba nibariki. Mng'ang'anie Yesu, mwambie Baba niinue. Mng'ang'anie Yesu, mwambie Baba nibariki. Mng'ang'anie Yesu, mwambie Baba niinue. Maana baraka zote ni zake Mwokozi. Fedha, dhahabu zote ni zake Mwokozi. Maana baraka zote ni zake Mwokozi. Fedha, dhahabu vyote ni mali ya Yesu. Ng'ang'ania, ng'ang'ania Baba, ng'ang'ania ubarikiwe na Yesu. Ng'ang'ania, ng'ang'ania mama, ng'ang'ania uinuliwe na Yesu.
Makofi na vigelegele kwa Mariam Bendi.
Kila ajishushaye atainuliwa na Yesu. Aliye mnyenyekevu atabarikiwa na Yesu. Aliye mtiifu atabarikiwa na Yesu.
Na Yesu. Aliye mnyenyekevu atabarikiwa na Yesu. Aliye mtiifu atabarikiwa na Yesu.
Kweli Yesu, kweli we Yesu,
Wewe ni wa ajabu sana.
ulitoa uhai wako Bwana.
Kwa ajili yetu sisi.
Kweli we Yesu, kweli we Yesu,
Wewe ni wa ajabu sana.
ulitoa uhai wako Bwana.
Kwa ajili yetu sisi.
Msalabani Bwana walimsulubisha,
Kwa ajili yetu sisi.
taji ya miiba walimvika Bwana wangu mimi.
Kwa ajili yetu sisi.
Msalabani Bwana walimsulubisha,
Kwa ajili yetu sisi.
taji ya miiba walimvika Bwana wangu mimi.
Kwa ajili yetu sisi.
Njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Baba,
Najua Bwana unatengeneza njia,
najua unatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Baba,
najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu.
najua Najua Baba,
Najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu.
najua Kwenye uponyaji wangu unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Kwenye huduma Yesu unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Kwenye maisha yetu unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Baba,
Najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu.
najua
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu. Sema kwa nguvu, Bwana Yesu, nitumie neno siku ya leo litakalo niponya na kuniondoa kwenye maangamizo, na kuniondoa kwenye maangamizo. Siku ya leo nafungua moyo wangu tayari kupokea ukombozi wangu katika nafsi, katika mwili, katika roho. Niko tayari kupokea. Niko tayari kupokea. Hebu mwambie Mungu maneno machache. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, asante kwa ajili ya siku njema leo, kwa sababu tuko tayari kupokea kutoka kwako. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo tunatamka neema na nguvu siku ya leo. Omba, mwambie Mungu akutumie neno siku ya leo. Omba, mwambie Mungu nitumie neno siku ya leo litakalo niponya na kuniondoa kwenye maangamizo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nitumie neno siku ya leo litakalo nisaidia kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Keti kwenye kiti chako na Mungu akubariki sana. Tarehe ya leo Yesu ametupa neema kuweko mahali hapa. Tuliomba muda mrefu ya kwamba tupate ibada ambayo tutapata nafasi ya kuombea nchi yetu, tutapata nafasi ya kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutapata nafasi ya kuomba kwa ajili ya makamu wake Daktari Philip Mpango, lakini tutapata nafasi ya kumwombea waziri wetu mkuu, sema amina ya shangwe, na safu nzima anayotumika nayo Mheshimiwa Rais. Kwa neema hiyo sasa tuliyoipata, kwa neema hiyo tuliyoipata, tukiungana na Watanzania wote na walioko nje ya Tanzania wanaotutazama muda huu, kupitia ibada hii maalum kwa ajili ya kuombea nchi yetu. Tunapoendelea kuomba mahali hapa, tunajua kuna Watanzania wengi ambao wataungana na sisi ili kuweza kuomba kwa ajili ya nchi yetu. Hebu sema amina ya shangwe. Walio tayari kuomba kwa ajili ya rais wetu waseme amina ya shangwe. Walio tayari kuomba kwa ajili ya makamu wa rais na waziri mkuu waseme amina ya shangwe. Kama uko tayari kuomba sema niko tayari. Nampenda rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu amempa neema na kibali kikubwa. Anafanya mambo makubwa na ya kushangaza katika nchi yetu ya Tanzania. Na sisi kama kanisa, jambo letu ni moja, ni kupiga magoti kumwombea rais wetu, ili kile ambacho Mungu amekiweka ndani yake, ili yale maono ambayo Mungu ameweka ndani yake kwa ajili ya Watanzania yaweze kutimia kwa jina la Yesu aliye hai. Biblia inasema mtakapopatana kwa jambo moja, Mungu wa mbinguni atafanya. Sisi tumepatana kwa ajili ya kuombea rais wetu, kwa ajili ya kuombea Tanzania yetu, kwa ajili ya kuombea viongozi wetu, wakiwemo viongozi wa mkoa wetu wa Geita, akiwemo na mkuu wa mkoa wetu wa Geita Martin Shigela, na yeye leo tunamsogeza mbele za Bwana. Sema amen. Hebu simama hapo ulipo, simama hapo ulipo, halafu uombe kwa ujasiri kama jeshi la Bwana. Sema katika jina la Yesu. Sijakusikia, sema katika jina la Yesu. Tunasogea mbele za Mungu siku ya leo kwa ajili ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya makamu wake, kwa ajili ya waziri mkuu, kwa ajili ya mawaziri wote na manaibu waziri na wakuu wa mikoa, akiwemo na mkuu wa mkoa wetu wa Geita Martin Shigela. Tunaweka mikononi mwa Bwana kuanzia sasa, kuanzia sasa, kila mtu yoyote aliye kinyume na maisha yao na kazi zao, tunamfuta leo, tunamfuta leo, tunamfuta leo kwa jina la Yesu. Anayezuia jitihada za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamshekelea mbali, tunamshekelea mbali kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana, nenda kinyume na walio kinyume na rais wetu, nenda kinyume na rais wetu. Hebu omba kama hutaomba tena, hebu omba kama hutaomba tena. Kuna watu nashangaa waombi. Hebu omba kama hutaomba tena. Tumepatana kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya rais wetu, kwa ajili ya amani ya nchi yetu. Omba, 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 omba. Paza sauti yako, omba. Paza sauti yako, omba. Paza sauti yako, omba. Paza sauti yako, omba. Mwambie Yesu, tunamsogeza rais wetu, tunaisogea Tanzania yetu, tunasogeza Tanzania yetu, tunaomba amani ya Tanzania yetu. Yesu, endelea kumwambia Baba, endelea kumwambia Baba. Na wewe ulioko huko majumbani, endelea kuomba kwa ajili ya rais wetu, endelea kuomba kwa ajili ya nchi yetu. Omba, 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 omba. Paza sauti yako, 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 paza sauti yako. Omba, omba, omba kwa ajili ya Tanzania. Omba kwa ajili ya makamu wa rais. Omba kwa ajili ya waziri mkuu. Omba, omba, omba kwa ajili ya bunge letu. Omba kwa ajili ya spika wa bunge. Omba, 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 omba. Sante Yesu kwa ajili ya nchi yetu. Sante kwa ajili ya Tanzania yetu. Sante kwa ajili ya Tanzania yetu. Sante kwa neema uliyoiachilia. Sante kwa amani uliyoiachilia. Endelea kuomba mtu wa Mungu. Endelea kuomba mtu wa Mungu. Endelea kuomba mtu wa Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Pigia Yesu makofi makubwa na vigelegele. Haleluya. Nikusogeze moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Na nina amani utabarikiwa sana siku ya leo. Mungu amenipa ujumbe kwa ajili yako na kwa ajili ya Watanzania na watu wote ambao wananitazama muda huu na sahihi kupitia ibada hii. Mungu anakwenda kukutoa hatua moja kukuingiza hatua nyingine.
Mungu anakwenda kukuvusha kwa kiwango kingine siku ya leo, sema amina. Leo nataka nizungumze namna ya kushughulikia ndoto za kishetani. Hebu sema ndoto za kishetani. Sema tena ndoto za kishetani. Ndoto ni malango ya rohoni. Ndoto ni mlango wa rohoni ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ndoto aina nne ya ndoto mpaka tano. Nizungumzie chache ambazo Mungu atakuwa amenipa neema. Kuna ndoto zinazotokana na Mungu. Sema kwa nguvu, ndoto zinazotokana na Mungu. Namba mbili, kuna ndoto zinazotoka kwa shetani. Namba tatu, kuna ndoto zinazotokana na mtu akiwa na shughuli nyingi sana. Unaweza ukafanya shughuli nyingi sana ikapelekea usiku ukiwa umelala ukaota ndoto. Kuna ndoto zinazotokana na hali ya kiroho ya mahali ambapo mtu amelala. Unaweza ukatoka hapa leo Katoro ukaenda Sengerema. Utakapofika Sengerema, utakapolala, kama kuna madhabahu ya ndoto hizo, unaweza ukaota hiyo ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona mtu mmoja wakati anasafiri, Yakobo, akafika mahala alipolala lile eneo, ndipo Mungu akasema naye kwenye ile eneo. Yakobo anasema, hakika mahali hapa ni pazuri, ni lango la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo nataka nishughulike na namna ya kushughulikia ndoto za kishetani. Na hili ni tatizo ambalo limewakumba watu wengi sana. Watu wengi leo wanapoota ndoto, anaamka anaanza kukemea hiyo ndoto. Lakini namna ya kuondoa ndoto hii ya kishetani, kuna kanuni zake ambazo Mungu amenipa siku ya leo niweze kusema na wewe unayenisikiliza, na ninaamini ya kwamba zitaleta mabadiliko kwenye maisha yako. Kama Mungu anasema na mtu kupitia ndoto, kama Mungu anasema na mtu kupitia ndoto, vivyo hivyo shetani hupandikiza matatizo kwa watu kupitia ndoto. Ngeukia mwenzako muulize, unamuelewa mtumishi? Rudia tena, muulize, unamuelewa mtumishi? Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Msomaji, nisomee kitabu cha Ayubu sura ya 4 mstari wa 12 hadi 16. Soma.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Basi nililetewa neno kwa siri,
Nililetewa neno kwa siri,
sikio langu likasikia manong'ono yake.
sikio langu likasikia manong'ono yake
Katika mawazo yaliyonitoka, katika maono ya usiku.
katika maono ya usiku.
Hapo usingizi mzito uangukiapo wanadamu, hofu iliniangukia na kutetema, iliyoitetemesha mifupa yangu yote.
Iliyotetemesha mifupa yangu yote.
Ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu, na nywele za mwili wangu zilisimama.
Zikasimama. Tosha. Baba, libariki neno lako likalete matokeo makubwa kwa watu wote wanaosikiliza ujumbe huu na kwa watu wote waliopata neema ya kuwepo kwenye ibada hii. Katika jina la Yesu sema amina ya shangwe. Nataka siku ya leo nimzungumzie mtu mmoja anaitwa Elifazi.
Elifazi aliota ndoto. Alipoota ndoto, hiyo ndoto ilisababisha mambo yafuatayo ambayo nataka leo nikusaidie, na utakapoyafanyia kazi yataleta mabadiliko kwenye maisha yako. Elifazi akaota ndoto. Biblia inasema ya kwamba akasikia manong'ono, mifupa yake ikatetemeka. Ndoto hii ambayo Elifazi aliiota ilisababisha mambo manne ambayo nataka leo tuweze kuyafanyia kazi. Jambo la kwanza lililotokea kwa Elifazi, mawazo yake alipokea neno ambalo kabla hajaota ile ndoto halikuwemo kwenye mawazo yake. Namba mbili, alisikia sauti kwenye masikio yake akiwa ndotoni. Namba tatu, hofu ilimwangukia katika mwili wake. Na nne, mifupa yake ikatetemeka. Haya mambo yote yametokea kwa Elifazi au ameona Elifazi kutokana na ndoto aliyoiota. Ndoto yoyote unaoiota kuna maudhui au ujumbe unaokuwemo ndani ya hiyo ndoto. Kuna kitu kinakuwa kimebebwa kwenye hiyo ndoto. Na ndio maana wewe unayenisikiliza siku ya leo, wewe unayenitazama siku ya leo, nina imani baada ya kuwa nimekupitisha kwenye hatua hizi nne, kuna mambo yatakwenda kufanyika kwenye maisha yako. Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa vitu hivi vinne vilimsumbua Elifazi. Kuna mambo umeyaota baada ya kuwa umeamka kwenye hiyo ndoto ulikuwa umeweweseka. Ulipoota hiyo ndoto, baada ya siku mbili tatu jambo likatokea. Watu wengi wameteseka, wameota ndoto, ndoto za kutisha, ndoto za kishetani. Wakiamka asubuhi, wakiamka kwenye ndoto wanaweweseka, wanaanza kukemea. Na baada ya kukemea, baada ya siku mbili hiyo ndoto inarudi tena. Kwa sababu gani? Kanuni aliyotumia kuiondoa hiyo ndoto haikuwa kanuni sahihi. Sasa siku ya leo nataka nikupe kanuni hizi chache zitakazokwenda kukusaidia, zitakazokwenda kubadilisha maisha yako. Kanuni namba moja, sema namba moja. Unapoota ndoto yoyote ukaamka usingizini, unatetemeka, hofu imekuingia, una wasiwasi, usianze kukemea. Ngeukia mwenzako mwambie usianze kukemea. Sijakusikia. Kwa sababu mpaka umeiota hiyo ndoto mbaya, maana yake kuna mlango ulioufungua. Shetani hawezi kupata nafasi ya kuingia kwako akaingiza hiyo ndoto bila kufungua mlango. Kwa hiyo unapofungua mlango, adui anapata nafasi ya kuingia kwako ili kuleta hiyo ndoto mbaya. Sasa kabla haujaanza kukemea, cha kwanza unatakiwa kufanya maombi ya rehema, kuomba toba kwa ajili ya lango la ndoto uliolifungua na adui akapata nafasi ya kupenyeza hiyo ndoto. Pigia Yesu makofi ya shangwe kama unaendelea. Kwenye hatua ya kwanza ulipoomba rehema, lazima uwe na andiko linalohusiana na maombi ya rehema. Imeandikwa, anatusamehe maovu yetu yote na kutuponya magonjwa yetu yote. Bwana Yesu naomba unisamehe, Bwana Yesu naomba unitakase, maana nimefungua mlango adui akapata nafasi ya kupandikiza hii ndoto kwenye maisha yangu. Kwa hiyo namba B, unang'oa neno lisilokuwa la kimungu kupitia kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 15 mstari wa 13. Biblia inasema kila pando, rudia maneno haya, sema kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kwa hiyo hilo pando ambalo adui amelipanda kupitia hiyo ndoto, maana yake ni pando la kishetani. Na hilo pando liweze kuondoka, lazima tuwe na neno la kuondoa hilo pando. Kuna watu wamekuwa wakifanya maombi bila neno. Maombi unayoyafanya bila neno, hayo ni makelele mbele za Mungu. Maana Biblia inasema Mungu huliangalia neno ili apate kulitimiza. Kwa hiyo unapotuma hilo neno la kung'oa mapando yote yaliyotokana na ndoto, Mungu anakwenda kutenda. Pigia Yesu makofi, haleluya, kama unanielewa. Namba 3, kunyamazisha kwa damu ya Yesu Kila sauti za kigeni ulizozisikia kwenye hiyo ndoto, kunyamazisha kwa damu ya Yesu kila sauti za kigeni ulizosikia kwenye hiyo ndoto. Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 11 imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Wakati unaota hiyo ndoto, kuna sauti ulizisikia kwenye hiyo ndoto. Wengine ulisikia nakwambia lazima ule hii nyama. Wengine ulisikia sauti inasema mkamateni huyo. Ulisikia sauti za kila aina. Hizo ni sauti za kishetani. Vinywa vilivyokuwa vinatamka ni vya mawakala wa kishetani. Vitu vilivyokuwa vinatamkwa vilikuwa vinatamkwa na maagenti wa kishetani. Vilikuwa vinatamkwa na watu wa ufalme wa shetani. Hizo sauti walizokuwa wanazitamka zisiponyamazishwa, maana yake kwenye ulimwengu wa roho zinaendelea kuzungumza, na sauti hizi zinanyamazishwa kwa damu ya mwana kondoo. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Pigie Yesu makofi ya shangwe, haleluya. Hiyo ilikuwa ni namba 3. Namba 4. Namba 4. Elifazi alipoota ndoto, hofu kubwa ikamwangukia. Na nilifundisha siku za usoni nguvu ya hofu. Nilikufundisha habari ya hii roho ya nini? Ya hofu. Kwamba roho ya hofu kazi yake huwa ni moja tu, kufungua milango. Ikishafungua mlango yenyewe huwa hailogi. Ikishafungua mlango inawakaribisha mapepo mengine yaje yatimize kusudi kwenye maisha yako. Wakati hiyo roho inakuwa imefanya nini? Imeondoka. Tukamwona Gideon alivyokuwa na hofu akipepeta nini? Ngano. Akiwa kwenye ule mwamvuli wa ule mti anapepeta ngano. Lakini haikuwa kazi yake ya kupepeta nini? Ngano. Alikuwa amewekwa special kama jemedari kwa ajili ya kupigana na lile jeshi. Lakini adui akapandikiza kitu kingine kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako maisha unaishi sio ya kwako. Kuna maisha ambayo Mungu amekupea kwenye maisha yako, lakini adui alichokifanya ni kupindisha. Na nataka kuambia asilimia kubwa ya matatizo yote yanayowatesa watu yanatokana na ndoto. Karibu asilimia 75 ya matatizo ya watu yanatokana nini? Na ndoto. Na watu wengi wamekuwa wakiota ndoto. Akiota tu ndoto anaamka anaanza kukemea. Ndoto hiyo hiyo anayokemea baada ya siku mbili anaiota tena. Pokea hizi kanuni zikusaidie leo kwa jina la Yesu. Pokea hizi kanuni zikusaidie leo kwa jina la Yesu aliye hai. Namba 4 ndio ambayo tumeizoea sasa wapendwa wengi, kukemea kwa kutumia jina la Yesu. Sasa wengi wanatumia kanuni ya 4, anaitumia kuwa kanuni ya kwanza. Ukiingia kukemea hiyo ndoto wakati uliyefungua lango ni wewe, hiyo ndoto haiwezi kaondoka. Shetani anapata nafasi ya kwenda kushtaki. Anamwambia Yesu, huyu mtu wako ananikemea, wakati yeye mwenyewe ndio alikuwa amefungua mlango na mimi nimeukuta mlango uko wazi nikaingia. Kosa langu ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kanuni hii ukiitumia, ya 4 ni kukemea hilo tatizo, hiyo ndoto iliyokutokea. Lakini kabla hujakemea lazima upite kwenye hizo hatua tatu. Ya kwanza, maombi ya rehema kwa ajili ya lango la ndoto ulilolifungua. Cha pili, kung'oa neno lisilokuwa la kimungu. Cha tatu, kunyamazisha sauti za kishetani. Na cha nne, ndipo ingie kukemea kupitia jina la nani? Jina la Yesu.
Na wewe katika safari yangu tatembea na wewe pamoja, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe. Pigie Yesu makofi ya shangwe, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye maandiko haya tuliposoma, tumeona hatua, andiko inasema mifupa yake ikatetemeka. Maana yake ile ndoto ilileta madhara ya mifupa yake kutetemeka. Kwa hiyo unakwenda kuombea uponyaji kwa ajili ya hilo eneo. Hatua ya tano ni kuomba uponyaji. Watu wengi tunakutana nao usini leo, matatizo yao yametokana nini? Na ndoto. Kwa ninapokutana tatizo ambalo limetokana na ndoto, inanirahisishia kumfungua mtu kwa sababu ya kanuni hizi. Huwezi ukaingia kuanza kuomba uponyaji bila hizo hatua nilizozisema kuzipitia. Kwa hatua ya tano utaomba uponyaji kwa ajili ya mifupa yako, kwa ajili ya hilo tatizo. Alafu hatua ya sita utaziba lango la ndoto, utaziba lango la ndoto kupitia damu ya nani? Ya Yesu. Ungempigia Yesu makofi ya shangwe. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Nataka nikuinue siku ya leo, nikuondoe hofu mtu wa Mungu. Kwa Yesu yote yanawezekana. Kwa Yesu yote yanawezekana. Fungua maandiko matakatifu. Fungua kitabu cha Maombolezo.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Maombolezo sura ya 3 na ule mstari wa 47. Hofu imetujilia na shimo, ukiwa na uharibifu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema kwa nguvu, hofu imetuijilia na shimo. Rudia tena, ingie ndani. Kwa roho ya hofu inapokuja kwa mtu, unapoingiza hofu kwenye jambo fulani, uwe na uhakika utaingia kwenye nini? Kwenye shimo. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7, Biblia inasema Mungu hakutuumbia roho ya hofu. Kwa hiyo hofu ni kinyume cha imani. Na watu wengi wanapoota ndoto, hofu inatanda ndani ya mioyo yao. Kuna watu wanakutana changamoto, wakishaingiza hofu wanajikuta wamedumbukia kwenye hiyo changamoto. Nilizungumza hapo nyuma ya kwamba roho ya hofu inafanya kazi kwenye maeneo matatu. Inafanya kazi kwa wakati uliopita, ikakukumbusha mambo yaliyopita, ukaingiza hofu. Lakini inaweza ikafanya kazi kwa wakati tulionao. Unataka kufanya jambo fulani ukaingiza hofu, lakini inaweza ikafanya kazi kwenye wakati unaokuja. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Simama kwa miguu yako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo mkuu. Bwana Mungu, Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo. Nyota ngulu, nyota ngulu, mo vitu vingi vyote viumbwavyo
kwa
Roho yangu na ikuimbie. Inua mikono yako juu. Jinsi wewe ulivyo. Inua mikono yako juu, sema roho yangu ikuimbie. Roho yangu na ikuimbie. Jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo. Ukiwa umeinua mikono yako, sema kwa nguvu, Roho Mtakatifu. Sema tena, Roho Mtakatifu uliyeshuka siku ya Pentekoste, uliyeshuka kwa moto, leo hii, leo hii nafungua moyo wangu tayari kupokea ukombozi wangu katika nafsi, katika mwili, katika roho. Kama kuna tatizo lolote linanitesa, limetokana na ndoto, limetokana na ndoto, sahihi, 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 liniachie, liniachie. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya ibada leo. Nimekuona ukitenda mambo makubwa, nimekuona ukifanya mambo ya kushangaza. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umekuwa mwaminifu kwenye ibada ya leo. Asante maana umenifundisha kwa habari ya ndoto na nimeona udhihirisho wako katika jina la Yesu Kristo.
Ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana,
Unaokoa,
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana, wewe Bwana. Amen, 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 amen. Nataka niombe kwa ajili ya matoleo. Wakati wote tutakuwa tunamwabudu Mungu taratibu, niombe kwa ajili ya matoleo. Shika sadaka yako sasa, sadaka maalum kwa ajili ya ibada ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na ibariki sadaka hii. Wanao wanapokwenda kutolea, ikalete matokeo makubwa kwenye maisha yao kwa jina la Yesu, amen. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Niombe tu tutolee wote upande huu,
ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana,
tutolee wote upande huu sadaka. Peleka chombo pale. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana,
wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Tuabudu wote. Ni wewe Bwana, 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 wewe Bwana. Unaokoa,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana.
Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea, sema amen. Pokea, sema amen. Pokea, sema amen. Mpigie Yesu makofi ya shangwe kwa ajili ya ibada ya leo.
Mungu akubariki sana. Twende na amani ya Bwana.
Kama ungepewa nafasi na Mungu ukajionea mwenyewe, ungesimama kucheza kwa furaha na mafanikio yako wewe. Ungepiga makofi na kumshukuru Mungu, ungemshangilia Mungu kwa furaha sana. Ungepata amani hata ukiwa nyumbani, ungewambia majirani zako twendeni kanisani. Ungeondoa huzuni ukiwa kanisani, maana vita vyetu si vya damu na nyama, ni rohoni wala siyo mwilini. Sasa huzuni ya nini ndugu yangu? Yesu kamaliza pale msalabani. Ungemkumbuka Yusufu alivyodharauliwa na ndugu zake, yeye. Ungemkumbuka Daudi alivyodharauliwa na Goliati, yeye. Lakini Mungu akitenda wanashangaa, lakini Mungu anapofanya wanashangaa, lakini Mungu akitenda wanashangaa, lakini Mungu anapofanya wanashangaa. Sio uongo, kipato chako kidogo, hata sadaka unatoa kidogo, lakini Mungu anakukumbuka sana, hata sadaka yako anaikumbuka sana. Lakini Mungu anakukumbuka sana, hata sadaka yako anaikumbuka sana. Tulia kwa Yesu, baki uweponi mwake. Tulia kwa Yesu, baki uweponi mwake. Baraka zake ziko karibu kuja kwako. Baraka zake ziko karibu kuja kwako. Baraka zake ziko karibu kuja kwako.
Tulia kwa Mungu, tulia. Tulia kwa Mungu, tulia. Atatenda, wewe tulia. Atatenda, wewe tulia. Tulia kwa Mungu, tulia. Tulia kwa Mungu, tulia. Atafanya, wewe tulia. Atafanya, wewe tulia.
Kukosa pesa isiwe sababu ya kukudharau ndugu yangu wewe. Nyumba ya kupanga isiwe sababu ya kukudharau ndugu yangu wewe. Japo ni kweli umechelewa kupata mtoto, nyamaza usilie mama yangu. Japo ni kweli umechelewa kupata mchumba, nyamaza usilie dada yangu. Tunaye Mungu wa Eliya atatenda, watashangaa. Tunaye Mungu wa Daudi atatenda, watashangaa. Maana huyu baba anajua kuwashangaza, maana huyu baba anajua kuwashangaza.